Hii tuangazie taarifa moja kutoka pwani ya Kenya ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuelekea tena huko pwani hapo kesho. Miongoni mwa mambo atakayoyafanya ni kutoa hati miliki ya uwanja wa Serani atakapofanya mkutano na shule tatu zilizoko karibu. Lakini anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, wakazi wa Mwakirunge Kisauni wanasema hilo ni tone tu la maji kwenye bahari, kwani wamesalia maskwota kutokana na utata wa ardhi ya zaidi ya ekari 100 ambayo inazozaniwa.
Hapa ndipo Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto hapo kesho watakuwa na mkutano wa siasa, wakikutana na wananchi eneo hili kuomba kura. Ardhi hii miaka nenda miaka rudi imekumbwa na utata licha ya kuwa ni eneo la kuabudu. Uwanja wa Serani na shule tatu zitakuwa zikipokea hati miliki kama njia ya kutatua suala la ardhi na taasisi zinazosemekana kunyakuliwa na wawekezaji.
Pia kuna zile shule nyingine ambazo kwa miaka mingi zimepoteza ardhi zake na ardhi zake zimenyakuliwa na matajiri wa hapa Mombasa. Kwanza ni Mbaraki Nursery ambayo ni holi ya wananchi, pili ni Mbaraki Primary, tatu ni Serani Primary School.
Wajapo kikosi cha Jubilee vilioni tele na wanaofahamu mengi ni wakazi wa Mwakirunge, eneo bunge la Kisauni, ambao wamekuwa mahakamani kuvunjiwa nyumba na mali yao. Kisa na maana ni mwekezaji mmoja anayedai umiliki wa kipande cha ardhi kisichopungua ekari 100.
Kuna mashamba mengi sana tumepigwa tukashikwa kwa kutetea wazee, kutetea mashamba ya watu. Sisi hatuna budi ya kupigwa sisi, lakini wao walituchukua wakatupeleka kule, huyo DC na DO wakatupeleka kule Bamburi.
Hii habari viongozi hawapo hapa, sisi wazee tushikwe huko.
Japo wanasema Jubilee wamejaribu kutatua swala hili, wanaonya kuwa hilo ni tone kwenye bahari, kwani hata wanafunzi wameathirika kimasomo kutokana na utata huu. Biashara haiwezi kufanyika kwao, kila siku ni uchungu wa kupokonywa ardhi ya mababu.
Watoto wangu hawakuweza kurudi shule, ilibidi wakae nyumbani, nguo za shule zimechomwa, vitabu vimechomwa, na pia hata wewe mzazi unashindwa ni hatua gani utaweza kuanza. Sasa hiyo inabidi sasa uingie kuangalia watoto kwanza, na ukifika nyumbani hata hujui utaanzia wapi.
Sasa we mtu akisema ati anakuja kuvunja, yani kuvunja tu uvunje, we hujui kuvunjwa, unajua kuvunja. Sisi bana hatutaki hapa.
Wengi wao wakiwa ni wazee wa kaya, wanashindwa jinsi kizazi chao kitakapoendelea iwapo hili halitatatuliwa. Zaidi ya familia 800 ambazo zinashirikisha watu zaidi ya 7,000 sasa wanataka Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuzuru eneo hili na kuweza kutatua utata wa ardhi ambao unashirikisha mwekezaji mmoja na wenyeji. Francis Mtalaki, KTN News,